Yesu asifiwe. Kama umeachiliwa, kaa hapo, usilazimishe watu kukupenda. Mungu atasababisha wakupende, wapende, wasipende. Bwana Yesu asifiwe. Usilazimishe watu wakakuheshimu, wachana nao, sababu Mungu ameandaa tu njia ambayo atawasababisha wote wakuja wakwambie pole for what we did. Mtu wa Mungu amesema hapa kwamba ni nani hajawahi kuheartbreakiwa? Ni nani hajawahi kukosewa? Sio wakati wako saa hii wa kwenda kuambia mtu, wewe unajua nilikosea, lakini ninakuachia Mungu. Usimwachie mtu Mungu. Kuwa kimya, nyamaza, ongoja wakati wa Mungu ifike, wakutafute, wakuombe msamaha. Anga hii sio anga ya kukaa tu na kusema amen. Acha niwachangamshe, acha nikwambie habari. Bwana Yesu asifiwe. Maana jinsi tumekaa hapa kuna kiwango ambacho tuko ndani. Nimenyonga tai hivi, lakini ungenikuta jana nilikuwa nasukuma mkokoteni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine unakaa vizuri hapo, lakini ukirudi nyumbani una ugali ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Pengine umepiga perfume, lakini hata maji ya kuoga asubuhi haikukua. Si kwamba Mungu hayuko, si kwamba Mungu amekutenga. Mungu anafanya maji ikosekane, ukae hivyo, ndiposa akupitishe katika anga fulani. Aliye na maji mengi ajue maji haitoshi. Umekosa pesa, mtu ambaye amwabudu Mungu hanayo. Si kwamba Mungu amekusahau. Mungu amekuweka hapo ili afundishe yule na aliye na pesa kwamba pesa bado haitoshi. Mfalme anasema kwamba atakaye tafsiri ndoto hii atafanywa namba 3 katika ufalme. Shida imeingia, haijalishi mtu atakayetatua shida hii atatoka wapi, kama atatoka kati ya maadui ama atatoka kati ya marafiki, atatoka kati ya wafungwa ama atatoka kati ya watoto wake. Hataki kujua ni mtu anatoka wapi, bora mtu atakayesuluhisha tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Atakayeondoa aibu, haijalishi anatoka wapi. Inafika siku boma ambayo iliwatukana kwa sababu nyinyi ndiyo mna msaada, watakuja wakipiga magoti chini, maana wasipofanya hivyo wanachokitafuta hawatakipata. Yusufu anafungwa, manduguze walimuuza wakafikiria kwamba ataenda kufe huko, ataenda maisha yake ishe huko, pasipo na kujua Mungu alikuwa anamtuma lakini haendi. Ndiposa Mungu akasababisha maadui wakamsukuma katika nafasi. Wengine ni maadui wanatusukuma katika nafasi. Mungu anaongoja tusonge, hatusonge. Inabidi Wafilisti waachiliwe, Wamisri watokee kidogo, ndiposa tupige hatua tena. Wengine wanasema niko sawa na mali niko sawa na kazi ninafanya, niko sawa na watoto hawa ambao nimewazaa, masomo yao mali imefika, niko sawa. Mungu anasababisha watoto wakusumbue akili ili ukafunguke akili ufanye yale yanayompendeza Mungu.